Zamadam,
Imetimia miaka 50 ya zamadamu wa kale tokea alipogunduliwa na Dr. Mary Leakey katika bonde la Olduvai huko Arusha. Mwaka huu wa 2009 Watanzania tunaadhimisha kumbukumbu ya miaka 50 ya Zinjanthropus ama zamadamu wa kale, ambapo wanazuoni mbalimbali kutoka kila pembe ya dunia watakutanika katika mji wa kimataifa wa Arusha kwa mihadhara mbalimbali ya mambo ya kale. Hiki ni kipindi cha Zamadamu. Nipo katika makumbusho na nyumba ya utamaduni iliyopo jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, nitakuonesha fuvu la kale kabisa la mwanadamu wa kale aliyegundulika katika lile bonde la Olduvai. Fuvu hilo ama wataalamu wanasema original, fuvu ambalo la asili kabisa limewekwa katika chumba maalum katika box la dhahabu, na nitakupeleka katika chumba hicho nikuonyeshe huyo mwanadamu wa kale jinsi alivyo. Ninayekuletea kipindi hiki cha Zamadamu, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, mpiga picha ni Abeid Butu. Kwa pamoja tunakukaribisha katika kipindi hiki niweze kukuletea habari nzuri kabisa kuhusiana na historia ya nchi hii ya Tanzania na hususa ni Zamadamu na miaka 50. Karibuni.
Zamadam,
Na hivi sasa nimefika katika jengo mashuhuri kabisa linaitwa Ukumbi wa Historia, na katika jengo hili kumehifadhiwa vitu mbalimbali vya kihistoria, ambapo Watanzania kwa maelfu huingia katika jengo hili na kuona mambo mbalimbali ya kale katika ukumbi huu wa historia. Na hapa nilipo basi vile vile amehifadhiwa yule mwanadamu wa kale ambaye anajulikana kwa jina Zinjanthropus ama Zamadamu, aliyevumbuliwa na Dr. Mary Leakey mwaka ule wa 1959 katika lile bonde la Olduvai. Na wakati huu wa Tanzania tunaadhimisha miaka hiyo 50 ya kumbukumbu, dunia nimekwambia inakutanika katika ule mji wa Arusha. Na mimi hivi sasa nakuingiza katika kile chumba maalum ambapo amehifadhiwa, kwa sababu amewekwa katika lile boksi la dhahabu kwa kulinganisha thamani ya mwanadamu huyo ambaye ameipa sifa kubwa Tanzania kwamba binadamu wameweza kuishi katika nchi ya Tanzania kwa miaka mingi zaidi. Hivi sasa basi ngoja nikuingiza katika chumba uweze kumuona zamadamu huyo wa kale ambaye hakika leo hii utajifunza kitu kizuri kabisa, na kuna mtaalamu tayari huko huko kwenye hicho chumba atakuelezea dhima nzima ya historia ya zamadamu huyo wa kale.
Zamadam,
Haya mtazamaji, chumba ndio umekiona na nimeshafungua mlango sasa na kuingiza ndani huku uweze kuona historia ya Mtanzania ama mwanadamu huyo wa kale ambaye amehifadhiwa katika chumba hiki. Kuna baridi kabisa hapa, nahisi ni sehemu tulivu kabisa, na kukaribisha sasa ndani uweze kuona hayo ambayo nimekuandalia. Tayari nipo katika kile chumba maalum ambapo amehifadhiwa zamadamu wa kale aliyegunduliwa na Dr. Mary Leakey, wanamuita zamadamu ama Zinjanthropus, aliyegunduliwa katika lile bonde la Olduvai. Na mwanadamu huyo wa kale inaaminika aliishi katika nchi ya Tanzania kwa zaidi ya miaka milioni 1.75. Na mimi basi kama mtayarishaji wa kipindi hiki ni kuonesha huyu mwanadamu ambaye amehifadhiwa katika hadhi ya pekee kabisa. Ni huyu hapa. Unaweza kuona jinsi tufe hili ambavyo linavyong'aa. Hili ni tufe ambalo limetengenezwa kwa umaridadi mkubwa kabisa. Ni tufe ambalo limetengenezwa kwa dhahabu, vioo na dhahabu ikiwa imezunguka kuonesha kwamba huyu ni mtu ambaye amethaminiwa kwa kiwango kikubwa kabisa. Na mwaka huu nchi yetu ya Tanzania inaadhimisha miaka 50 ama kumbukumbu ya miaka 50 ya huyu mtu wa kale ambaye Kwa kweli ameipa sifa kubwa nchi yetu ya Tanzania, na ikaaminika kwamba katika nchi hii ya Tanzania binadamu ameishi kwa kipindi kirefu kabisa. Na katika chumba hiki ninaye mtaalamu ambaye ni ndugu Amandus Kweka. Yeye ni mtaalamu wa chimbuko la mwanadamu na atatusimulia hadithi nzuri kabisa kuhusiana na zamadamu huyu wa kale, ambapo nchi yetu ya Tanzania hivi sasa ndio tunaadhimisha kumbukumbu ya miaka 50. Karibu sana ndugu Amandus Kweka, mtaalamu wa chimbuko la mwanadamu. Kwanza kabisa pengine tunapoadhimisha miaka hii 50, uelezee watazamaji hapa tuko katika sehemu gani?
Hapa ni chumba maalum ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kumuhifadhi no, sio Zinjanthropus peke yake, bali ni masalia ya kale ya binadamu ambayo yamegundulika hapa Tanzania. Kwa sasa hivi ni chumba cha muda kwa sababu chumba cha kudumu ambapo watakuhifadhiwa zamadamu huyu kipo katika ujenzi, na kitakapokamilika basi zamadamu huyu pamoja na wenzake wote watahamishiwa katika makazi mapya katika jengo ambalo linaendelea kujengwa. Sanduku hili limetengenezwa kwa madini mazuri, lakini limepakwa dhahabu. Dhahabu hii ni zawadi iliyopatikana kama zawadi ya kumwenzi zamadamu huyu. Duniani kote watu wanamwenzi kwa sababu ambazo nitaziongelea baadaye. Sasa Mswizi mmoja alipotembelea Tanzania alifurahishwa sana na salia hili, akatoa kiwango cha dhahabu ambayo ilitumika kumtengenezea sanduku la kumhifadhia.
Nchi yetu Tanzania tunaadhimisha kumbukumbu ya miaka 50 tokea ugunduzi huu ulipotokea ule mwaka wa 1959. Pengine unafikiri kumbukumbu hii inalenga kitu gani hasa?
Unajua, uvunduzi ulioelekea kupatikana kwa zamadamu huyu ni wa kipekee hadi sasa hivi. Kabla hajapatikana hapo mwaka 1959, dunia zima watu wataalamu walikuwa wanaelewa kwamba umbali au muda wa kale zaidi wa binadamu duniani ni miaka 70,000 mpaka 100, 100,000 iliyopita pekee. Kwa kipindi hicho alijulikana kwamba zamadamu wa kale ni yule aliyekuwa amepatikana Ujerumani, wanaita Neanderthal. Sasa kupatikana kwa zamadamu huyu pale Olduvai, kwanza alionyesha kuwa na sifa za kipekee kwamba ni miongoni mwa fuvu la mwanzo kabisa ambalo lilikuwa limekamilika bila uharibifu wa kutisha. Kwa hiyo fuvu hili liliweza kuonyesha kwa dhahiri sura nzima ya binadamu hawa ilivyokuwa. Sasa mwanzoni walivyomuona na upimaji wa mwanzo, walikadiria kwamba zamadamu hawa waliishi labda miaka ya 700,000, 6 au 7 iliyopita. Lakini walivyopima kwa makini waligundua kwamba zamadamu hawa waliishi miaka 1,700,000 iliyopita. Kwa hiyo ikabadilisha kabisa mwelewa wa watu kwamba hazina ya binadamu hapa duniani ni ya muda mrefu mno, miaka 1,700,000 tayari binadamu walikuwa wanaishi. Na ugunduzi kama huu sasa kwa mara ya kwanza duniani unapatikana Tanzania. Kwa hiyo dunia nzima wataalam wanaanza kuelekeza mawazo yao Tanzania ili kupata maelezo zaidi kuhusu zamadamu hao walivyoishi na jinsi walivyokuwa wamesambaa.
Zamadam.
Mtazamaji, kama ulivyosikia maelezo mazuri kabisa kutoka kwa mtaalamu wa chimbuko la mwanadamu ndugu Amandus Kweka kutoka Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni. Naona hivi sasa zamadamu huyo wa kale mtazamaji, amefunguliwa, ile boksi limeshafunguliwa na nafikiri uwezi kuona vizuri kabisa kwa kina jinsi anavyopendeza. Huyu ni mtu wa kale kabisa, ndio huyu original mwenyewe aliyegunduliwa na Dr. Mary Leakey mwaka ule wa 1959 katika lile bonde la Olduvai. Hivi unaweza kumuona jinsi alivyo, kwa kweli anapendeza sana na kwa kweli anaonekana na tofauti. Kuna tofauti ambazo unaweza kuziona Kwa juu huku ana kama upanga hivi, na hapa shape yako kama unavyoona hapa kidogo haifanani ni kama tulivyo visasa, kuonyesha kabisa kweli huyu ni binadamu wa kale. Vile vile anaonekana kuna meno haya, meno ni makubwa tofauti na meno yetu yalivyo visasa, kuonyesha vile vile huyu si binadamu wa kawaida aliyekuwa aliyeishi miaka hiyo, kwa sababu sisi tumeishi kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka milioni 1 na milioni 1.75 ni kipindi kirefu kabisa. Umuhimu wa huyu mtu wa kale ni kwamba ameipa sifa yetu nchi ya Tanzania, ameipa sifa kubwa kwamba Tanzania kipindi hicho anagunduliwa kwamba dunia ilijua kwamba binadamu wa kale ameishi nchini Tanzania, na hawakuweza kufahamu pengine nchi kulikuwa hakuna ugunduzi mwingine wote isipokuwa Tanzania ndio nchi ya kwanza duniani kupata mwanadamu huyu wa kale. Lakini miaka karibuni nchi kama vile Chad imeweza kugundua masalia mengine ya binadamu wa kale ambaye ameishi zaidi ya miaka milioni 7 iliyopita. Mtazamaji, na bila shaka umemuona huyu mtu wa kale ambaye amehifadhiwa kwa heshima na taadhima kubwa ya kutunza historia ya nchi yetu ya Tanzania. Na hivi sasa basi namkaribisha tena mtaalamu huyu wa chimbuko la mwanadamu ndugu Amandus Kweka aweze kukusimulia. Mimi nimeweza kukuelezea tofauti chache, jinsi alivyo meno makubwa na vile vile umbi alikuwa na upanga hapa hivi, tofauti ambayo na sisi binadamu hivi sasa. Na yeye mtaalamu atakusimulia kwa kina kabisa jinsi gani huyu binadamu wa kale alivyo. Karibu sana ndugu Amandus Kweka, pengine mimi nimeweza kujaribu kuelezea kile ambacho nakifahamu. Pengine ni fursa ya kuelezea kwa mtazamaji hili fuvu ambalo tunaliona hivi sasa, tofauti yake kubwa ni ipi na tulivyo hivi sasa.
Zamadamu hawa wana tofauti za kimsingi, tofauti na sisi binadamu wa sasa au masalia mengine ambayo yamepatikana. Awali ya yote, zamadamu hawa mpaka sasa hivi ndio jamii inayojulikana kwa kuwa na meno makubwa, hasa ya meno ya nyuma. Meno yake ya kutafunia ni makubwa karibu zaidi ya mara mbili ya meno ya binadamu wa sasa hivi. Ukilinganisha na meno yake ya mbele ambayo ni rahisi kuyaona, ambayo ni membamba. Kwa hiyo wataalamu baada ya kuangalia meno yake hawa wameweza kugundua kwamba binadamu hawa walikuwa wanategemea zaidi vyakula vya nafaka zaidi, vya mimea kuliko vyakula vya nyama, kwa sababu meno yake yamekaa katika hali ya kusaga vyakula hasa vigumu, na hata ule kusagika kwa meno yake kutokana na kukula vyakula vingi vya vigumu imethibitisha wazi kwamba vyakula vya mtu huyu vilikuwa ni vigumu muda mwingi, nazi na mbegu za kutafuna. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inafanya meno yake yanasagika kwa kiwango kikubwa. Pamoja na hayo, unaweza ukaona uso wake huyu zamadamu, kuna mbonyeo fulani hapa sehemu ya pua. Ni tofauti na binadamu wa sasa hivi ambaye sasa hivi kidogo uso wake umekuwa mviringo. Kuna vile vile kitu kingine cha kuangalia ni hapa. Kuna kitu wataalamu wanaita ni supraorbital constriction. Kuna mbonyeo aina fulani nyuma ya matundu ya macho ambayo kwa binadamu wa sasa hivi hawana hiki kitu. Kichwa pamoja na kwamba kilikuwa kidogo, ubongo wake ulikuwa unaathiriwa na huu mbonyeo hapa unaominya sehemu ya ubongo. Kwa hiyo kichwa kikubwa, lakini ubongo wake bado unaonekana kuwa ni mdogo. Uso wake unavyouona ni mpana, ni mpana kutoka na hizi kingo hizi za masikio ni pana, zimetanuka kulikoni sisi na jamii nyingine ambazo zimepatikana. Na zaidi ya yote sasa, kuna kitu ambacho ni cha pekee kwa jamii hii, ni huu upanga wa utosini. Huu upanga wa utosini unapatikana kwa jamii hii pekee. Jamii zilizotangulia au jamii zilizofuata hazionyeshi uwepo wa huu upanga. Na tunavyosema umuhimu wa zinji, ni fuvu ambalo liliweza kutuonyesha hizi vitu hivi tofauti na jamii nyingine ambazo unakuta ni vipande zimeshavunjika vunjika kwa kiasi na baadhi ya sehemu zimeshaondoka kiasi kwamba huwezi tena ukaelezea uso wake mzima kama tunavyoweza kutumia huyu zinji kuelezea umbile la hawa binadamu. Sasa upanga huu wa utosi Ni upanga ambao ulikuwa unasaidia misuli ya taya. Taya lake ni kubwa. Hili taya ni taya la Zinjanthropus, zamadamu ambaye yuko mbele yetu sasa hivi. Unavyoliona taya hili ni nene, ni zito, alafu linabeba meno makubwa. Meno haya ni makubwa zaidi ya mara mbili ya meno ya binadamu wa sasa. Sasa upanga wa utosi wa zamadamu huyu ulikuwa unasaidia kushikilia misuli ambayo ilikuwa inabeba taya hili ili kuwezesha usagaji wa vitu vigumu na vibichi alivyokuwa anakula zamadamu huyu. Meno yake tulikuwa tunaongelea makubwa, sasa hivi unaweza kuyaona vizuri kwenye hili taya la chini. Hakuna jamii nyingine ya zamadamu ambaye ina meno makubwa kiwango hiki, japo meno yake ya mbele ni madogo, ni madogo sana ukilinganisha hata ya kwetu. Ya kwetu ni makubwa kulikoni haya. Sasa kwa kuangalia umbile la meno haya na jinsi yalivyolika kutokana na matumizi, wataalamu wameweza kutabiri kwamba vyakula vya mnyama huyu vilikuwa ni vyakula vigumu na vibichi, na kwa maana hii inaonyesha kwamba zamadamu hawa walikuwa hajaweza kutengeneza zana za kurahisisha chakula chake wala matumizi ya moto kwa ajili ya kulainishia hivi vyakula vyake. Kwa hiyo binadamu huyu amewekwa katika kundi ambalo lilikuwa bado halijawa na tamaduni ya kutengenezea zana maalum kwa ajili ya kurahisishia maisha yake. Wapo jamii ya zamadamu hawa ambao wamepatikana Afrika Kusini, inafanana kwa karibu kabisa, na kuna jamii nyingine ambayo inasemekana ndiye mzazi au chimbuko la jamii hizi za zamadamu wenye upanga wa utosi, ambayo kwa sasa hivi tuna umri wake wa miaka milioni 2.7 kutoka hapa bonde la Ufa la Kenya, ambalo ndio linalokuja mpaka Olduvai. Kwa hiyo haishangazi kwamba jamii hizi zilitokea kwenye bonde hili na walikuwa wanatembea katika hili bonde kuanzia kaskazini mwa Tanzania na hadi kufikia upande wa kusini mwa Ethiopia. Jamii hizi zinasemekana kuishi kuanzia miaka milioni 2.7 na kufikia miaka ya milioni 2.3 jamii ya Zinjanthropus ikawa imeshasambaa maeneo mengi ya bonde hili. Sasa huyu aliyeko mbele yetu ni zamadamu au Zinjanthropus ambaye umri wake umepimwa kitaalamu na kuonyesha kwamba aliishi kwenye hilo bonde takriban miaka milioni 1.75 iliyopita.
Na pengine mtaalamu, huyu mtu wa kale kabisa huyu ambaye tunamuona hivi sasa, unaweza kuelezea vipi ubinadamu wake? Alikuwa ni binadamu kamili ama alikuwa bado ana mapungufu, si binadamu hasa mtu, ama angetokea hivi sasa tungemuona ni kama nyani ama ni kama binadamu wa namna gani? Tungemtafakari vipi kwa sasa hivi?
Umbile lake kwa kuangalia uso sio nyani. Nyani tunao, masalia ya nyani ya wakati huu tunayo kutoka Olduvai, yanajionyesha kabisa kwamba huyu ni nyani. Pua ya nyani ni nyembamba na ni refu, yaweza kufika hapa, jamii ya kichwa cha mbuzi unavyokiona. Alafu meno ya mbele ya nyani kwenye kona kuna meno marefu mithili ya mbwa. Meno ya mbwa ni mfano mzuri kwamba kwenye kona kuna meno marefu, au ukiangalia jamii ya paka au simba kwenye kona kuna meno marefu yanayopishana. Sasa jamii ya nyani inaeleweka. Huyu angalia meno yake ya mbele. Meno haya ni sawasawa kabisa, mpangilio wake, hesabu yake ni meno ya binadamu. Mpangilio wake sio mpangilio wa nyani. Mpangilio wa meno huyu na meno yangu hauna tofauti sasa hivi, au binadamu wa sasa ni sawa sawa kabisa na jamii hii. Nyani taya lake sio hivi, na lenyewe lina tofauti. Umbo la haya meno hasa ya nyuma ya nyani ni tofauti, yamekaa kama yana bonde kama V, meno ambayo ni yanaingiliana yanaposaga yana bonde katikati la kuingiliana ya nyani ni tofauti na meno ya binadamu ambayo hayana tofauti.
Nyani hayo.
Huu ni ukubwa tu, lakini umbile lingine la haya meno ni umbile la meno ya binadamu hata wa sasa hivi. Alafu Ukiangalia huu uso, meno, nani macho yake yalivyo, huu mpangilio wa macho wa kuangalia mbele ni mpangilio wa uso wa binadamu, sio wa nyani. Kidogo nyani ana uwezo mkubwa wa kuona kwenye kona kuliko alivyo binadamu. Ukiangalia ukubwa wa ubongo unaohifadhiwa kwenye kichwa hiki, na wenyewe ni mkubwa kuzidi nyani wote wanaojulikana. Kwa hiyo unaonyesha vile vile kwamba uwezo wake wa kufikiri binadamu huyu ulikuwa ni mkubwa tayari kuzidi ule wa nyani wa wakati ule. Kumbuka kwamba tunavyolinganisha binadamu hawa na nyani, viumbe wamekuwa wanabadilika wakiwepo hawa nyani, na binadamu wa sasa wana ubongo mkubwa sana. Mathalan huyu ubongo wake ni sentimeta za ujazo 530. Ni ndogo ukilinganisha na binadamu wa sasa. Wewe hapo unaweza ukawa sentimeta za ujazo 1800, wenye vichwa vikubwa unaweza ukakuta mpaka 2000. Na uwezo wetu wa kufikiri umeongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na ongezeko la huo ukubwa. Lakini Zinjanthropus hawa ubongo wao kwa wakati huo ulikuwa ni ubongo mkubwa kuliko jamii nyingine yote ya nyani ambayo walikuwepo kwa kulingana na uvumbuzi wa kitaalamu ambao umepatikana. Kwa hiyo binadamu huyu alikuwa ni binadamu, umbile lake kimwili, masalia mengine ya mwili huko chini yanaonyesha kwamba alikuwa anatembea wima. Ni binadamu pekee mwenye uwezo wa kutembea wima, na masalia yote ya binadamu unapoyakuta, kwa mtu anaelewa, anaona kabisa uwima wake umeendelea kiasi gani. Binadamu huyu alikuwa na uwezo wa kutembea wima, japo tunaweza tukaona kwenye baadhi ya masalia kwamba ana kakibiongo kidogo. Usishangae kwa sababu hata leo hii kuna binadamu ambao hawakunyoka sawasawa, wana kakibiongo kadogo, lakini sio mwendo wa nyani. Mwendo wa nyani hawezi kutembea wima. Sokwe mtu na magorila wanaweza wakatembea kwa miguu mitatu, lakini umbile lake hasa huu mfupa wa nyonga ni tofauti kabisa na mfupa wa binadamu.
Zamadam.
Tukija katika upande wa maadhimisho ya miaka 50 ya Zamadamu, ambapo Watanzania mwaka huu ndio tunaadhimisha miaka hiyo, kumbukumbu ya miaka hiyo. Pengine mtaalamu, nini hasa ambacho kinatakiwa kuongelewa katika hiyo miaka 50?
Katika hii sherehe ya kitaalamu zaidi ambayo tunategemea kuifanya, tunataka kukumbusha mabadiliko makubwa ya kiuelewa yaliyosababishwa na kupatikana kwa zamadamu huyu. Nimesema hapo awali kwamba kabla ya 59 duniani wataalamu wote walikuwa wanaelewa kwamba umri wa binadamu hapa duniani hauzidi miaka 100,000 iliyopita. Kwa hiyo walikuwa wanajua ni baada ya miaka 100,000 ndio binadamu wametokea duniani.
Mtazamaji wangu, bila shaka umeweza kunufaika vizuri kabisa na historia ya chimbuko la mwanadamu wa kale Zamadamu, ambaye ndio huyu hapa. Na kuonesha tena kwa mara nyingine, usije ukamsahau huyu binadamu wa kale. Umemwona? Huyu ndio binadamu aliishi miaka milioni 1.75 iliyopita na aligunduliwa na Dr. Mary Leakey katika lile bonde la Olduvai huko Arusha. Na mwaka huu basi wanazuoni kutoka pembe kuu nne za dunia watakutanika katika ule mji wa kimataifa wa Arusha kwa mihadhara mbalimbali ya kihistoria. Hata wewe basi ambaye unapenda historia nchi ya Tanzania, pengine unapenda kushiriki kufika Arusha, unaweza basi kuwasiliana na wataalamu wa sayansi ya mambo ya kale na watakuelekeza vizuri zaidi uweze kufika Arusha kwa maadhimisho hayo ambayo yatafanyika mwezi wa 8. Kwa mara nyingine nasema tena, huyu ndio Zamadamu, muangalie tena. Hakika tumetoka mbali sana. Tamani niendelee tu kumwangalia na kumstajabia kwa sababu ni mtu wa kale sana. Kama nilivyokuambia, ameishi miaka milioni 1.75.
Hakika historia ni nzuri, na tamani endelee tu kukaa kwenye chumba hiki niweze kukusimulia habari zaidi kuhusiana na historia ya mwanadamu huyo wa kale, lakini muda hautoshi. Niliyekuletea kipindi hiki ni wako mtayarishaji wa kawaida Festus Makerubi. Ninakuahidi nitakuletea vipindi vingine mbalimbali kuhusiana na historia ya mwanadamu wa kale ambaye aliishi hapa Tanzania kwa muda mrefu zaidi. Piga picha ni Abeid Butu. Kwa pamoja tunakutakia siku yenye baraka tele na endelea kutazama TBC1. Usikose kuungana nami tena kwenye kipindi kingine cha Zamadamu wiki ijayo. Asante na kwaherini.
Zamadam.